Saa 5.
Na ngili.
No na exclusive kindu ngapi. Wewe kwa exclusive.
Wambo. Wambo.
Kuu twendai.
Wambo.
Inyu mwitinda tikalala mana rukwati mama yumia kamiti no ba.
Ithekani kwanza.
Amko mena nia makwaje munene oka katunene inga munene na kama nene ata.
Munene wenyu. Kana
Munene oka tunene.
Western.
Oh.
Hapa. Mpaka nikamkanyaga hapa, nikamweka pingu.
Na ule mwingine?
Huyu akatoroka hivi. Haya, huyu mwingine alikuwa amelala pale. Kia barabara ya Garissa. Waende huko, walikuwa wanasema wanataka kuingia Garissa, waende Ethiopia huko. Ile maneno nimesikia kwa mdomo yao.
Na
Yani ni vitu.
You know call Yanguni ward.
Yanguni ward.
Nagu No ward.
No ward.
Unajua wakati nilikuja hapa alianza wale watu walitoka huko Kamiti.
Aliconfess.
Walisema tu hapo na nini?
Na akasema wale ni mmoja wenye walikuwa Garissa.
Kwa ile
Garissa.
Walikuwa Garissa.
Ile alisema
Oh, alisema yeye alishikwa
Mimi nimemuuliza akaniambia ipo 2015 ndiye ameingia hapo.
15.
Okay.
Miaka yake.
Oh.
Kunda nena Kiswahili usu.
Aya kaya. Yunu kigamba kuna kigamba.
Yu mu interview na
Then from now here, just go. What I find interesting is that
Maneno kaveri.
Na jirani buda tebu na mama tena ba.
Na ba kwa uno novo.
Ino tabwa. Kwa majina naitwa Wambongi. Wakati tuliwakuta walilala hapa karibu na mama hapo, walilala karibu pale. Alafu wakakuja kwa hiyo mama hao wawili, Jaluo na Mbaluya. Wakaita mama, mama, hebu tusaidie. Sisi tunasikia njaa, tuko na kiu. Nyinyi ni watu gani? Sisi ni watu wa makaa. Mama akawapea maji, akawekea maji, wakawekea kitheri. Wakarudi. Hiyo mchukuu huyu akamwambia Susu, hii watu ni watu tatu. Kuna mwingine anajificha. Wanajua alikuja, Wari alikuwa amejificha pale tu. Huyu mchukuu akamwambia hapana, hii watu ndio watu tatu. Unajua mama hakuwa na habari kama kuna kitu kimetendeka. Sisi tumepita hapa, unajua ni hapa jirani hapa. Sisi tumepita hapa, tuko hivi, wanaona kama tunaenda kazi. Baadaye wakati alikuja kusikia hiyo habari, ndiye alijua ile watu kumbe ni wale pia chakula na maji, kumbe ni ndio ile watu waharibu. Nilimuuliza tutapepa silaha. Kaniambia bebeni silaha. Kwa sababu wa jamaa tubebe silaha tu armed na wengine wao hawana bunduki. Basi watu tatu sisi tukabeba bunduki. Nyuma kidogo hivi akatupigia akatuambia ile kuna mahali hii watu wamesikia wako. Hebu rudieni pande hii. Sisi tukarudi. Kufika katikati akatupigia tena. Atakwambia yule watu tumewapata na mmoja tumemshika. Kimbieni sana mkuje mtusaidie. Sisi tukakuja. Tukakuja ameshika hiyo moja hii Mbaluya hiyo. Hiyo alikuwa mrefu. Basi sisi tukaingia kwa hiyo kichaka sasa. Huyo mmoja na mwenye, kuna mtu alimpigia mwenye Probox akakuja akapepa huyu alishikwa na hawa wawili mbele. Alafu sisi tukaingia kwa hiyo kichaka. Tukawasaka mpaka tukawashika hawa. Wakati tuliwashika huyo mmoja hakuwa ongea. Huyo Mjaluo. Lakini Somali ameniambia nyinyi mmeshika sisi. Nyinyi mko pale sana. Kama simu zetu hazingepotea, mungewachilia sisi. Nikamuuliza kwa nini? Nyinyi hamwezi mkashinda ile watu wako Kamiti na mmewachilia sisi. Tungempea nyinyi pesa muachilie sisi.